Na mtazamaji, tuelekee huko Kogelo ambapo japo taswira ya Kogelo siyo ya kushtua macho ya mgeni, wanakijiji kama vile mzee Jura aliyebugia chumvi yapata miaka 76 sasa, alizungumza na mwanahabari wetu Lofty Matambo na kuelezea fahari ya dunia nzima kuitambua Kogelo pamoja na matarajio yake Jumatatu atakapofika rais mstaafu wa Marekani Barack Obama nyumbani kwao.
Mzee Jura ako katika pilka za kila leo kutafuta unga, marisao mkononi, supana kukaza matairi ya baiskeli sawa na alivyokuwa akijikaza hapa Kogelo hadi umri wake wa miaka 76 sasa. Wazee wenzake hufika hapa kubadilishana busara. Mara hii wanajadili ujio wa mtoto wao Obama. Jura anajinata kucheza michezo ya utotoni na bibi ya Obama, Mama Sara hapa.
Obama atakuja hapa safari mbili. The first nakuja hapa kama senator, alafu mara pili nakuja kama president.
Hoteli kadhaa zimekaza mkono kutia nakshi za mwisho. Hapa Kogelo Resort, vyumba vya malazi vina majina ya familia ya Obama. Mkewe Malia na Sasha hapa wako nyumbani. Lakini cha kuvutia zaidi ni hizi sanamu tatu. Wanasanaa wamepewa jukumu la kuilinganisha picha iliyo mkononi. Waswahili wanasema mgeni njoo mwenyeji apone, na ujio wa aliyekuwa rais wa Marekani Barack Obama ni dhihirisho na kumbukumbu tosha yaliyojiri mwaka 2015 kupokelewa na Mama Sarah Obama. Sasa hivi vinyago vya guswaguswa cha Raila Odinga kwa ajili ya maandalizi ya kumpokea Obama. Nafahamishwa kwamba watakaokosa kumwona Obama, mandhari haya yatawapa heri. Labda sura ya Kogelo itaendelea kubadilika japo kwa mwendo wa kobe. Matumaini ya wanakogelo kama Mzee Jura ni mguso wa moja kwa moja kutoka kwa Obama siku ya Jumatatu kwenye mabadiliko yao.
Sasa tunatarajia kumkaribisha mtoto wetu ambaye ni shujaa, anajulikana dunia mzima, Afrika mzima, Kenya mzima. Sasa tunamkaribisha.
Lofty Matambo, KTN News, kutoka kijiji cha Kogelo, Nyang'oma, Siaya.